Huwa nakuaje kaka, nakuwa mwehu.
Leo umekuwa mpole sana.
Nimedraw eh?
Matokeo ya jui.
Of course mechi ilikuwa very tough. Mechi yenye hadhi ya ligi kuu. Mechi ilikuwa ngumu na watu wanasema draw haina kipengele tajiri. Draw fulani hivi ambayo imenyooka, vipengele labda mje na vyenyewe waandishi. Sisi tumepambana kwa namna moja ama nyingine, nimechukua alama 4 msimu huu mbele ya Azam. Kwa hiyo binafsi mimi niseme tu hongera kwa wachezaji wa timu zote mbili, wamepambana. Kuna namna nilipanga kwa Simanga Azam, lakini acha tuniendelee kula ndizi. Uliza maswali.
Mwamuzi Ahmed Arajiga, wapo mashabiki wa Simba ambao wanasema kwamba hakuwa fair katika mchezo wa leo. Kwako, kwa upande wako Mziwanda, mwamuzi amekuwa fair kiasi gani?
Nafikiri ni makosa madogo madogo tu ambayo yametokea. Yes, kuna makosa makubwa sana ambayo ameyafanya refari leo. Unajua Arajiga ni miongoni mwa refa mkubwa sana sasa hivi. Kwa hiyo hata anavyochezesha mechi zake anajua kwamba mimi ni coach, refa wa hadhi fulani. Kwa hiyo binafsi mimi niseme tu makosa ni madogo ya kibinadamu ambayo hayakuathiri kwa namna moja ama nyingine timu yoyote ile. Yes, foul zilikuwa nyingi sana sana sana. Foul ya Chemalon ambayo imemfanya ametoka nje. Kwa hiyo ile ilikuwa bado. Yes, kwa hiyo binafsi wala hakuna shida yoyote kwa refari wa leo. Kama kuna mtu atamlaumu refari atakuwa hajui mpira. Makosa yaliyotokea ni makosa ya kawaida mno ambayo hayakuiga. Wewe niambie ni faulu gani iliyochezwa ambayo Simba alipaswa kupata faida ama Azam kupata faida kupitia faulu hiyo au kupitia faulu hiyo? Jibu ni hapana. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema dakika 90 zimeamua mechi tafu, hakuna mtoto wa shangazi wala mtoto wa mjomba hapo. Umenielewa vizuri? Watu wasitafute kivuli chetu na Azam kujifichia kwenye maovu yao na utapeli wao. Kwa hiyo binafsi yangu mimi niseme tu draw haina kipengele, labda kipengele mje nacho waandishi na wana Simba.
Azam waliwafunga Young Africans, maneno akawa mengi sana kutokea kwa Simba. Na leo mmecheza nao Azam, wametoa sare na nyinyi. Ni kama Azam pia wamewajibu midomo kwamba timu kubwa tunaziweza.
Hawatuwezi kwa sababu sisi tuna alama 4 mbele yao. Sisi tulimfunga kwenye mechi yake ya nyumbani. Kinachotuumiza ni kwamba tumeruhusu goli dakika za jioni kabisa. Yes, ni kama kapteni leo hakuwa sawa, Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia Fabrice Luamba Ngoma leo hakuwa sawa kwa sababu goli la kwanza limetoka kwenye mistake yake. Goli la pili linapitia upande wa Mohamed Hussein. Na kitu kingine ni kwamba hatutaki kumwingilia sana mwalimu kwenye swala lake la kufundisha, lakini leo amechelewa pia kufanya substitution. Mohamed Hussein alikuwa amedelay muda mrefu sana. Yaani amechoka, hakupaswa kumaliza dakika 90. Kwa hiyo hatutaki kumuingilia mwalimu kwenye majukumu yake, lakini tunachoamini ni kwamba hata yeye pia ili ameliona. Tuna mechi back to back, kwa maana leo tumemaliza mechi tarehe 28 mnyama anaondoka Arusha kucheza dhidi ya Coastal Union. Na tukumbuke kwamba mechi kubwa ambayo inasubiriwa kwa hamu ni dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo pia hivyo wachezaji wengi wamecheza kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo binafsi nafikiri mambo yalikuwa ni hayo tu. Yaani usitake kucompare namna ambavyo Azam waliwashenyeta nyuma mwiko na namna ambavyo sisi tumecheza mechi ambayo iko open, dakika 90 zimeamua, mpira umeonekana, sio mpira wa maigizo. Ndio maana nakwambia draw haina kipengele, labda vipengele mje navyo nyie.
Mechi ya leo inapeleka ugumu kiasi gani kwenye mechi ya dabi?
Nafikiri hakuna ugumu wowote, kikubwa tu ni kila mechi kwetu sisi ni fainali. Yes, kilichowaumiza wana Simba wengi hususan hata mimi ni namna ambavyo tumeruhusu goli dakika ya mwishoni kabisa. Yes, imetukata, tumeumia kwa namna moja au nyingine, lakini tumeridhika kwamba haya ndio matokeo ya mpira, tumekubaliana nayo, tunajipanga na mechi nyingine. Mechi ya dabi ni tarehe 8. Tuna takribani mechi ya tarehe 29, tunafunga Ramadhani then tunaingia kwenye dabi. Tusizungumze sana kwa sababu pia itakuwa ni mechi ambayo ina ushindani mkubwa kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Pressure sidhani kama itakuwa kubwa. Yeah.
Wachambuzi waliibuka wakasema kwamba Azam wanapoenda kucheza na Simba hawawi na maandalizi makubwa sana. Kwa upande wako ni kama Azam leo pia wamewafunga midomo wachambuzi ambao walikuwa wanasema kwamba Azam wanapoenda kucheza na Simba hawawi wanajiandaa sana kama wanavyocheza na Young Africans.
Nafikiri watu wanajaribu kubalance story. Kama mtu unasimama kwenye ukweli, nyooka tu. Usifananishe muunganiko wa nyuma mwiko dhidi ya wale wadogo zao kule. Yaani wanatafuta kichaka cha kujifichia, kitu ambacho ni no. Leo nenda tena kawaulize mechi wameionaje? Yaani mechi imeamuliwa na jasho na damu, upambanaji wa dakika 90. Yes, yani wasitafute sehemu ya kujifichia. Yaani watoke huko. Ya, kwa hiyo wala hakuna Hiyo kama wamewafunga midomo itakuwa ni jambo zuri zaidi.
Kay Mziwanda, pengine kupoteza kwenu ama kushindwa kuvuna alama tatu siku ya leo, hamfikiri kuona inakwenda kupunguza nguvu yenu sasa katika kuwania ubingwa wa ligi kuu?
Nafikiri hatuna sababu ya kupunguza nguvu.
Kwa tafsiri ligi bado mnaamini?
Kikubwa ni kwamba kaka, kudraw kwangu leo ina maana tumepishana alama mbili. Alama mbili kwenye ligi ni kitu cha kawaida sana. So ni swala tu la muda. Wachezaji warudi kwenye morale, mashabiki wa relax, watulie, wa focus. Timu inacheza match back to back. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo wa relax, watulie, tuendelee kusupport timu yetu. Tunawakumbusha hata Simba hii ikibeba ubingwa msimu huu, ili neno naombeni muwe mnaliweka sana. Simba ikichukua ubingwa msimu huu itakuwa inachukua ubingwa ikiwa inajenga timu yake.
Bado mnajenga timu.
Exactly, yes. Kwa hiyo wala sisi hatuna mashaka. Ni draw ya halali, draw ambayo kila mwana Simba ameondoka. Kinachonimuumiza ni kwamba mwalimu amechelewa. Yaani tunalaumiana sisi, mwalimu amechelewa kutoa sababu, mwalimu sijui kwa nini hivi. Sijui lawama zinakuwa ni ndani sisi kwa sisi. Sisi hatuanzi kulaumu, oh, referee amewabeba sijui fulani, mbona ile ilitakiwa kwa hivi. No, no, no. Sisi ni watu wa mpira.
Fadlu Davids baada ya kushinda bao la pili ni kama aliwaamsha mashabiki, akadhani ngoma imeisha. Kay Mziwanda.
Exactly, mwalimu alikuwa na hesabu nzuri, lakini tunarudi tena hatumfundishi mwalimu. Kitu ambacho kitakiwa kufanyika ni kwamba Mohamed Hussein leo hakuwa kwenye kiwango kizuri. Lazima tukubali amelala vibaya, nafikiri pia ameamka vibaya, alikuwa na siku mbaya sana kazini leo. Kwa hiyo binafsi mimi acha tuone, mwalimu alitakiwa kumtoa Mohamed Hussein muda mrefu sana. Yes, lakini pia kama nilivyokuambia Fabrice Ngoma alikuwa anapoteza sana mipira katikati. Yaani kwa namna ambavyo namjua Fabrice Luamba Ngoma, leo nimemtazama kwa makini, hakupiga hata pasi 10 zilizofika. Yaani utakubaliana na mimi utakataa. Kwa hiyo yote kwa yote tunakubali kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, haiishi mpaka iishe. Muda wowote unaweza mtu ukapata ushindi na ukaadhibiwa. Yes.
Goli la Elie Mpanzu ni miongoni mwa magoli ambayo yanaonekana kuwa kivutio kwa mashabiki wengi wa Simba. Licha ya kutoa sare, lakini ningependa kusikia ukilizungumzia na ukizungumzia kiwango chake.
Nafikiri miongoni mwa dhahabu ambayo tumeipata ndani ya dirisha dogo ni usajili wa Elie Mpanzu. Ana kufeva kila kitu uwanjani, ana spirit, ana ball control, anaweza kufanya chochote kwa wakati wowote ule. Kwa hiyo binafsi ile ni full package. Yaani tunaweza tukasema ni mix by Mpanzu. Amekamilika by Mpanzu. Amekamilika kwenye kila kitu. Mchezaji ambaye anaweza kufanya maamuzi kwa wakati ambao wewe hukutarajia. Kwa hiyo binafsi yangu mimi ni full package ambayo tumeletewa na tumeipokea. Na sisi kama mashabiki tunasema tumemridhia Elie Mpanzu, na aliyemleta Elie Mpanzu kuna namna na dhambi zake inabidi apewe Ramadhani Kayoko, maana hana kazi.
Ni kama hamna kusemana sasa hivi sasa kwa mashabiki wananchi Young Africans baada ya kufungwa na Azam na nyinyi mmetoa sare.
Mbona mnataka kubalance story? Yaani kusemana vipi? Eti yeye kafungwa mechi ya kwanza, yani msijaribu kubalance story.
Kay Mziwanda, swala lako la Elie Mpanzu ndio kusema kwamba huenda ikawa ndio miongoni mwa silaha ambazo mnazitegemea kuelekea tarehe 8.
Nafikiri ni mchezaji mzuri, tusimpe pressure. Yes, dabi ni miongoni mwa mechi ambayo hutakiwi kutoka na matokeo nyumbani. Yaani unatakiwa uje kutoka nyumbani kwenu na akili zako timamu. Hayo ndio matokeo ya dabi. Dabi inaamuliwa kwa vitu vya tofauti kabisa.